Mahakama Kuu nchini Tanzania imetupilia mbali kesi iliyokuwa inapinga mkataba wa IGA wa uwekezaji wa bandari baina ya serikali na Falme ya Dubai. Kesi hiyo iliyofunguliwa katika Mahakama Kuu Kanda ya Mbeya na walalamikaji wanne ambao walidai mkataba huo unaenda kinyume na matakwa ya katiba. Akisoma hukumu hiyo, Jaji Dastan Ndunguru amesema baada ya jopo la majaji watatu kusikiliza pande zote mbili, mahakama imeamua kuwa hoja zote sita hazina mashiko, hivyo kuamua kuwa mkataba wa IGA hauna dosari za kufanya usitekelezwe. Misingi minne iliyoainishwa kwenye malalamiko hayo ni mkataba kuridhiwa bila kuutoa kwa umma na muda wa kushiriki kwa wananchi. Hatua ya mahakama inajiri wakati kumekuwepo na mjadala mkubwa kuhusu manufaa ya uwekezaji huo. Hata hivyo, mara kadhaa serikali imetetea maamuzi yake kuwa mkataba huo utakuwa na tija kwa taifa. Saleh Lujuo, TMC News, Dodoma.